Swala la unyonyeshaji tutakubaliana ya kwamba linaanzisha mwendo wa lishe bora kwa watoto. Unyonyeshaji miezi 6 na kabla ya hapo kuanza kuwachanganyia na chakula zenye virutubisho kunajenga msingi wa lishe bora itakupelekea pia kuwa na mtoto bora. Na jambo hili bingwa wake, hodari wake, jemedari wake anayelipigia chapuo kubwa ni Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mdau mkubwa wa lishe kwa kiwango ambacho amesaini mikataba ya kazi yeye mwenyewe na wakuu wa mikoa ili waweze kusimamia afua mbalimbali za lishe. Lakini Mheshimiwa Rais kama vile haitoshi, akawataka wakuu wa mikoa wasaini mikataba kama hiyo na wakuu wa wilaya. Kwa hiyo tumesaini mikataba hiyo na mkuu wetu wa mkoa, na sisi tumesaini na wakurugenzi, na wakurugenzi pia wamesaini na watendaji wa kata ili afua hizo zitekelezwe kikamilifu. Mheshimiwa Rais anayafanya haya tukitambua ya kwamba tusipoweka msingi mzuri wa afya bora za watoto wetu kupitia lishe, tutakuwa na kizazi kijacho cha watu ambao hawatakuwa na mchango mkubwa kwa taifa lao. Ameongea hapa afisa lishe dada Semeni, siku 1000 za mwanzo nazo zinaanzia kwenye ujauzito, lakini ni miezi inayofuata kunyonyesha miezi 6. Kwa hiyo ukijumlisha zote unapata siku 1000. Hizi ni za muhimu sana ili baadaye watoto hawa wawe na uwezo wa kupokea mafunzo, maelekezo ya wazazi, mafunzo shuleni na maeneo mbalimbali, na hatimaye waje kuwa watoto bora kwa familia, lakini pia waje kuwa vijana bora kwa taifa letu. Kwa hiyo swala la lishe ni swala la msingi sana, na kama ninavyoongea na kusisitiza, linaanza kwenye hatua ya ujauzito, mama kutunzwa vizuri, kula vyakula ambavyo vimeshauriwa na wataalamu, kuepuka tabia hatarishi za unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na kadhalika, ili kufanya mazoezi ambayo yanawawezesha kuishi katika hali hiyo tete kwa salama na baadaye kupata watoto kwa kuepuka vifo pia vya mama wajawazito na watoto.
Na sisi tunatambua kwamba jitihada tunazozifanya, kazi tunazozifanya, nguvu zetu ni kutokana na lishe. Lishe ndiyo kila kitu. Na hata viongozi wa leo nao waona, maana yake ukiona mtu afanyi vizuri unasema huyu lishe yake sidhani kama itakuwa nzuri. Hii inatoa tafsiri kwamba msingi wetu wa uwajibikaji unajengwa na lishe. Kwa sisi kama viongozi tunathamini jambo hilo kwa kiasi kikubwa.